Mko na wivu.
Yes.
Te mutumia angĩaka nyũmba ya ihiga wambagĩrĩria gũtuĩka mũrogi hau, na sio mũrogi wa mĩthaiga, ni maneno.
Nĩguo.
Nĩtũkuona kana nĩkũrĩka, tutaona kana watamaliza bitterness.
Ĩĩ.
Na nyumba mingi ambayo unaona hazijaisha, mijengo mingi unaona imefika lento, ni bitterness na wivu na anger ndio zimezuilia.
Yes.
Hii ni pepo inakaa ndani ya watu. Ili mtu akue mchawi, kitu ya kwanza ni wivu inaingianga ndani. Anger inaingia, hasira hai huwa jenge, wivu inaingia.
Yes.
Hawa wagoroki wote unaona, hawa wazimu, hata mwenye tuliletewa hapa Sunday.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote unaona, hao wote ni kwa sababu ya wivu.
Amen. Yes. Ndio.
Ni roho iko ndani ya mtu, imekuwa imegraduate, sasa huyu anakuwa mchawi. Can you imagine ile level huko ukicheza unaelekea level ya kuwa mchawi?
Cha.
Yes, hii ndio mambo imetuzuilia kuona Mungu. Usidanganywe na mtu, usidanganywe na mtu.
Oh yes.
Gwĩ gakoma gatũraga thĩinĩ waku no nĩkaregire gũkoima.
Nĩguo.
And forgiveness, alinisamehe, sasa nilishindwa na kumsamehe. Sile utoe pepo inayekusumbua kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mark 11 verse 25. Mark 11 verse 25. Inasemaje? Mwathani agocwo.
Amen.
Unaona hata maombi yote tumeomba hapa, kwa nini kuna kauka?
Ndio.
Kama uko na mtu amekukosea na haujamsamehe, maombi yako hakuna kitu inaweza fanya.
Yes.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa.
Yeah.
Na ihinda o rĩothe mũrũngiĩ mũkĩhoya, muohanagĩre akorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ, nĩgetha Ithe wanyu ũrĩ igũrũ nake amuohagĩre mehia manyu inyuĩ. Unajua hii pepo saa ingine inakataanga, hata saa ingine unasemaga nimesamehea, lakini bado ukaigua ya gurumuka, ya gurumuka thĩinĩ. Na fulani si alinisamehea, alinikosea, no nirahoete no kuiga nimemsamehea na sina neno lolote. Nigetha umenye ni demon na ndio imire, ukaigua mundu ucio ambia gucoka, unaanza kufikiria kumhusu.
Ehe. Mm.
Hiyo ni pepo na haijatoka. Inafaa uikemee. Utaikemea aje? Huwezi ikemea kama unakula na unakunywa. Hii ni moja kati ya ile Yesu alisema, this kind, aina hii haiwezi toka hivyo, lazima ufunge na uombe.
Ndio. Yes. Mm.
Lazima ufunge na ufanye nini?
Na uombe.
Sababu iko ndani ya mwili, lazima ufinyilie mwili mahali imekaa, ichomeke na moto mpaka ichomoke.
Ndio. Eh. Yes. Amen.
Haiwezi chomeka na kitu kingine. Moto wa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako na unaachilia kombora ndani yako.
Yes.
Sio kama unaelewa?
Yes.
Hau niho mundu ambagia kuga ndirari mahoya-inĩ no harĩtwo nĩ ngoma ikuĩrĩire thĩinĩ na nĩcio icio.
Mm. Eh.
Sijui kama unajua hivyo. Hiyo ni pati kubwa sana deliverance ya zile demon ziko ndani ya mtu. Ukiingia kwa maombi, na hii maombi nakwambia, ukishikanisha hizo demoni 4 ama 5 na umake sure ni siku 2 ni siku 3, au ni hii maombi tunaomba umeingiza hiyo, ni one of your prayer, uingize hapo ndani kabla tumalize, no uli haru. Siongee hivyo tena kunana, hapana, ni pepo ambaye inakufia ndani.
Amen.
Ni demon ikuwagira thĩinĩ wa mwĩrĩ, maana imetafuta nafasi mahali.
Mm.
Nakwambia zinazungukaga mwili ya mtu, inakuzunguka, inajua kila kona. Kaĩ ũtarĩ waigua kaĩ kĩndũ kĩragũtamba mwĩrĩ, atĩ ndaigua njohero kahe kĩndũ kĩrathiĩ, ĩ nĩkĩ kĩu kĩrandamba? Ti kĩndũ kĩragũtamba, ni pepo ambaye ziko ndani yako zinatembea.
Ehe. Eh.
Andũ a Ngai,
Mm.
mnanielewa? Wacha kusinda ukisema ati ndaigua kandĩ na tũmawemba tutagwo. Chiarita tulile tuambie. Nasikia kama ni titu mwemba wina tuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni demoni. Ni demoni. Achilia kombora ya kiroho.
Amen.
Saa ingine ukiomba unashika mikono, unainua mikono. Kila roho iliyo ndani yangu naipiga na kombora.
Amen.
Sijui kama tunaelewana?
Yes.
Kuliko kuweka deliverance. Ngoma ĩno yaregire no nginya yume. Bitterness.
Ĩno ĩtũraga thĩinĩ ti kwenda gwaku. Si Paulo anasema nyendaga gwĩka wega no ndĩkoraga ngĩka ũru.
Eh. Yes.
Mimi kila wakati nataka kutenda mambo mema, lakini najikuta nafanya maovu.
Yes.
Mpaka Paulo anauliza, nũngĩnyamũrania, nani anaweza nitenganisha na huu umwili, na huu umwili, na umwili huu?
Yes. Ndio.
Tondu demon ciĩ thĩinĩ.
Nĩguo. Ciĩ thĩinĩ.
Nĩ tũranyitana?
Yes.
Nĩkĩo imũkomirie ũguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩkĩo itũmire mwĩigĩrĩre atĩa?
Ũguo.
Nĩ iramenya ũrĩa kũrathiĩ. Zinajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinajua kabisa. Hau nĩ ndoima, rekei ndĩkie. Nĩ mathaa ndona mathiĩ mũno. Haya, hiyo ingine ni lies, uongo. Hiyo ndio imekalia watu. Efeso 4:25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Shetani akitaka kuweka kikao ndani yako, anakuja anakamata pati moja.
Ndio. Aha.
Nikuulize, hebu nisikie.
Ndio.
Wakati manabii wanaongea hapa, si Roho Mtakatifu amezima umwili na lugha yote ambaye inanenwa na ulimi yao, anatumia hiyo ulimi na wanaanza kutabiri, si ni kweli?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ni kweli.
Shetani anaweza kufanya hivyo.
Yes.
No oige ciugo iria ciothe ũrĩaragia.
Mm.
Anaweza kusema maneno yote unayoyanena, hautanena ukweli.
True.
Sio wewe, hata unajipata Ngai ndahenia mami atia, nimedanganya baba namna gani? Hai. Baadaye ndio unakuja kusema, ai, sasa nimefanya aje? Haona homenyaga kumbe ndani yangu we pepo. Basi uvueni uongo. Ati
Vueni uongo.
ni undu ucio heriai maheni na mwaranagĩria ũhoro wa ma o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa.
Eh. Eh. Nĩguo. Ũngĩ.
Ũngĩ.
Basi uvueni uongo mukasamehe kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila moja kiungo cha.
Yake. Mwenzake.
Mwenzake.
Tuendelee. Muwe na hasira ila msitende.
Dhambi.
Dhambi.
Mungu anasema hata Kristo alikuwa na hasira. Alikuwa anawaambia we mbwe heno tathiĩ ũmere thikũ cigana ndĩ gũkũ gũkũ ndiroima inyuĩ mbwe.
Mm. Ithatũ. Mm. Nĩguo. Mbweo.
Hata baadaye anaambia Peter, we shetani rudi na huku nyuma, we shetani rudi na huku nyuma. Hasira, hasira, jua ikitua, tunaelewana?
Yes.
Yes.
Ukiwa umekasirika una graduate, na ndio maana Mungu anaonya watu usikubali jua itue ukiwa na hasira,
Ndio. Ehe.
Yes.
maana ikigraduate itaingiza demon ndani yako, itaweka stronghold.
Yes. Ndio.
Ndio kana mnanyita ũhoro ũyũ, mnaelewa hii neno?
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichue na uchungu wenu bado hujawatoka.
Yes.
Thomera hau thĩ. Mwarakara-rĩ,
Mwarakara-rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei
mũtikanehie,
mũtikanehie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire.
sababu Mungu anajua level ya jua kutua kesho usiku katikati kwa ndoto, shetani atakuja aingie akuweke stronghold.
Ndio. Mm.
Wewe kwani si umewahi kulala ukiwa umefuraha, asubuhi ugokira urakarite?
Eh.
Asubuhi unaamuka kama umekasirika sana, unajiuliza hii roho imekuwa chafu ni nini inaendelea?
Mm.
Niki ngoro ĩno ĩkire ũguo? Kari ũrogire ngoro ĩno ũtukũ? Nani wameroga hii roho usiku? Unajiuliza hayo maneno. Mwarakara mũtigatukithie mũtarakarũkĩte, wala msimpe ibilisi nafasi.
Nĩguo. Amen.
Mungu alikuwa anajua.
Yes.
Hebu rudi nyuma tusomee yote. Muwe na hasira ila msitende na dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimupe ibilisi.
Nafasi.
Nafasi.
Ndio hiyo sasa, unasikia jua ikitua ndani, shetani atapata nafasi, ataingia ndani. This is a demon, itaingia ndani. Twĩ hamwe?
Yes.
Yeah. Nĩcio ngoma iria itũraga thĩinĩ wa honoki nĩ maregire gũkũrwo.
Nĩguo.
Shetani ndani ya wokovu hawana pepo ile ya kupiga maduru.
Ehe.
Unajua ni kwa nini?
Hizo walipookoka zilitoka na wakafanyiwa deliverance sana na ikatoka. Ile imebaki imekuweka kiwango moja ni hii bitterness, anger, uongo na hizo zote ni stronghold inakaga ndani ya mtu. Nĩtũranyitana andũ a Ngai na ti raithi kuma ĩno ĩrabatara kũringwo na kombora, kombora ya ng'aragu thikũ ta cigana.
Yes. Nĩguo. Yes. Ithatũ.
Hata unafanya fasting ya siku ngapi?
Tatu.
Hata unasema ni dry fasting, ĩno ngoma nĩ ngire mũno, lazima itoke ndani yangu.
Yes. Nĩguo. Amen.
Sitakuwa na kasirika kwa nyumba ovyo ovyo, kazini sitakuwa na kasirika ovyo ovyo, ati warũgama handũ yani tu ni ngoma, yani tu maĩ maya ndakwĩra maya no magirie njage toro, kĩratũ kĩu no kĩgirie njage toro, njuĩrĩ ĩyo na ndiohaga njuĩrĩ
Oh yes. Ndio. Nĩguo. Ndio. Ĩĩ.
tondũ nĩ ngoma.
Nĩguo.
Hata mwingine unasikia ũraregire gwĩkĩrwo mwena ũyũ, nona hau wĩkĩrĩtwo, unaona nĩ rũiru, nĩ wona hau wĩkĩrĩtwo, tarĩu kati, nona kati ĩyo ũhũrĩtwo ati ndũnahũrwo we, ati pastor nona tarĩu hau ũguo, nona nwambĩ na pastor nĩ ũrakũra, nona mbuĩ ĩyo ũrona ĩno ĩmwe haha, mbuĩ ĩyo nĩ ngĩrengirwo, ũraturwo nginya nĩ mbuĩ yakwa.
Ĩĩ.
Na niĩ ndĩrenda ĩngraduate nduĩke na njuĩrĩ ya white, nduĩke mayũyũ ma white, no we ũraturwo nĩ one hane ta maicani harĩa, no we mbuĩ ĩno ĩmwe nĩ ĩragũtura, nĩ kwagithirie kĩ thayũ mbuĩ ĩno, mbuĩ ĩmwe tiwe ni stronghold ĩrĩa thĩinĩ, ni ile stronghold iliyo ndani yako.
Nĩ thayũ.
Kama Kenya ĩno nĩ ngoma nditũ mũno, na usipoielewa ũgũtũra wĩyũragia thĩna wakwa woimire kũ, hii shida yangu ilitoka wapi, niki kĩndĩaga, niki gĩthĩnagia, hii roho inatokanga wapi, ni nini inakuanga baya na mimi?
Nĩguo.
Hivyo tu.
Mhm.
Mwizi asiibe tena, bali afanye juhudi, afanye
Bali afadhali afanye juhudi akifanya kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Amen. John 8:44. Nataka tumalize. Hatuendi sana, lakini nataka utoke hapa ukiwa unajua vile utaenda kufanya na ile deliverance utaenda kuombea. John 8. Kwa hiyo, John 8:44. John 8:44. Sikia. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na
Wao ni uongo
baba wa.
wa uongo.
Hebu tusomee hapo chini.
Inyuĩ-rĩ, mũrĩ a ithe wanyu mũcukani, namo maũndũ marĩa ithe wanyu
Eriragĩria
eriragĩria nĩmo mwendaga gwĩka. We aarĩ mũũragani kuuma o kĩambĩrĩria, na ndaigana kwĩrũgamania na ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgũkorwo ndarĩ na ũhoro wa ma o na hanini ngoro yake.
mũragani.
Rĩrĩa ekwaria maheeni, nĩ ũhoro wa ngoro yake mwene aaragia, amu nĩ wa maheeni na nowe ithe wamo.
Yes. Kwa hivyo mtu wote ambaye ako na ulimi ya uongo, umejua baba yako ni nani?
Mm.
Yes. Umejua baba yako ni nani? Wakati unaongea ka uongo kadogo, wewe umeshift kutoka kwa Mungu direct wa thoguo. Roho Mũtheru no one nafasi?
Asa.
Hawezi ona nafasi pale. Kwa hivyo siku ya leo nataka mjue ukweli. Hiyo kitu unagojea Mungu akutendee haitatendeka mpaka ujioshe, ujitakase na uzae fruits of Holy Spirit, matunda ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Spirit. Amen.
Ninyi tulikuwa tumefika wapi? Tuendelee. Nami kwa sababu nasema ili kweli hamlisadiki, ĩndĩ niĩ-rĩ, tondũ njugaga ũhoro ũrĩa wa ma mũkarega kũnjĩtĩkia. Ni nani miongoni mwenu anisudiae ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Inyuĩ nũngĩhota kuga ndahe Ndanehia na ahote na ndakorwo nĩ ũhoro wa ma njugaga rĩ, na ndakorwo nĩ ũhoro wa ma njugaga, mũregete kũnjĩtĩkia nĩkĩ? Haya, toka hapo. Proverb 6 verse 16. Leo nataka upate kitu. Bwana sifiwe. Hii roho usipoenda kuiombea, hizi maroho itakusumbua miaka yote. Hakuna mchawi amekuroga.
Ndio.
Hakuna. 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Fikiriria. Kuna vitu ngapi? Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Thikĩrĩria, kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova.
Eh.
Ĩni, ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Twĩ hamwe?
Yes.
Ya kwanza, macho ya kiburi.
Maitho ma mwĩtĩo.
Maitho ma
Mwĩtĩo.
mwĩtĩo nĩ marĩkũ? Nani ajua macho ya mwĩtĩo ni gani? Tuko pamoja?
Yes.
Ndamwĩrire mũndũ mwĩtĩi ti mũndũ ũrĩa ũkaga akĩhiũragia ũguo.
Aca.
Unaona, tuseme wakati tulikuwa wanarika, si niliwaambia nilikuwa najifunga kitambaa na mama yangu akaniambia ni ule wĩ mwĩtĩi ũngĩgĩa mwana wa mũirĩtu. Sasa wacha hiyo. Hiyo niyo nini?
Nĩguo.
Si ni kweli?
Yes.
Hatuongei mambo ya hiyo. Kuna watu macho yao ni pepo. Akikuangalia ukiongea anakuangalia macho. Kuna watu wanajua body language.
Mhm.
Unaona saa hii?
Ehe.
Najua mwenye amechoka. Body language naijua sana.
Mhm.
Ũngĩambia gũikara ũguo, ũcio nĩ mwĩrĩ ũraria. Sio wewe unaongea, ni mwĩrĩ unaongea.
Yes.
Ũngĩambia gũikara ũũ, nĩndamenya nĩ ũnogire. Ũngĩambia gwĩka ũguo, najua umechoka. Hiyo ni body language. Naelewana?
Yes.
That is a body language. Mwili huwa unaongea na kuna watu wanajua hivyo.
Mm.
Maitho ma ng'ũrũ, kuna mtu anaweza kukuangalia hivi na mamwĩtĩo. Ũcio rĩu nĩkĩ ekugaga? Na hawaongei na sauti.
Sauti ya uji. Mm.
Ni wale watu nafikiria ni wangwana. Tũratungata Jehova na tũtirĩ na ũru. Kamũndũ kau nĩkĩ ndĩraigua gakĩgia andũ. Sijui kama unaelewa?
Ehe.
Gatikianũkire fire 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 gatigĩtwagithirie thayũ gũkũ kila wakati ni fire fire fire. Kau tũgũkeheria haha ta gũbucia kwa ritho. Unaona? Twĩ hamwe?
Yes.
Yes.
Tũtiraria ũhoro wa maitho maya ũreciria.
Nĩguo.
Ĩno ngoro we ũreciria.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine anaweza kuja kukuangalia akũrie nĩ kwĩyoga ũteyogaga wega rĩrĩa na agũkũrakũragia ũũ ĩka ũteyogaga wega mũndũ ũyũ. Sijui kama unaelewa.
Yes.
Nĩtũranyitana?
Biũ.
Maũndũ marĩa Ngai athũire no thiĩ ũmathome, uende uyasome yote.
Nĩguo.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo ni moja kati ya hiyo, ni listi inayochukiza mbinguni, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mm. Yes.
Uende uangalie moyo uwazao mawazo mabaya. Unaona saa hii moyo uwazayo mambo mawazo
Mabaya. Baya.
Mabaya.
ni wamenye no ukorwo wĩ mũhonoki no mawatho maku ni mawazo ni ya shetani.
Mm.
Ukikaa tu kidogo tu unafikiria kama pepo. Yaani mawazo inakamatwa tu ghafla ghafla. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Imekamatwa tu. Unaona vile maono huwa inakuja ama ndoto.
Yes.
Mm.
Saa zingine unakuta mimi nimekuwa na experience ya kuchukuliwa hata usiku. Mungu anakuja ananiambia nataka uende ujionee kitu fulani. Nasikia natembea na niko kwa kuna upepo kwenye natembea, niko kwa hewa, naambiwa unaona hawa wanafanya hivi, unaona hawa wanafanya hivi. Tuko pamoja?
Yes.
Sio kama tunaelewana?
Ndio.
Unarudishwa kwa nyumba. Tuhamwe.
Yes.
Yes.
Moyo
Moyo uwasao mawazo mabaya.
Mungu anayajua. Roho, mawazo ni kitu moja ambaye ni shetani. Ukicheza atamiliki mawazo yako. Kila wakati unawaza maovu.
Ndio.
Kila wakati Unawaza mambo mabaya. Kwani hujawahi ona mtu amekwambia twakinya hanaye kana nataka kufanya hivi? Mawazo yako inaanza kuwaza anaenda kufanya nini? Labda ameenda kwa fulani na labda ameenda kufanya jambo fulani. Umewahi kufikiria kitu kama hiyo?
Yes.
Yes.
Ni demon iko ndani yako inatawala. Yaani weihuragiria maundu. Hata unasikia mtu amekwambia wewe weihuragiria maundu.
Mm.
Ni mawazo ambaye Mungu hapendi. Moyo uwazae mawazo
Mabaya.
Mm.
miguu iliyo
Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
sahidi
Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu na fitina kati ya ndugu.
naye apandaye mbegu
Mbegu za fitina kati ya ndugu
yes. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama.
yako.
Nawaambia ukweli, hizi ni demon zimefanya mtu stronghold ndani yako. Uko peke yako, lakini ukikaa mahali hivi ni ngoma we mwenyewe wi hau wina anga, yani uko na matilio zote za shetani. Hamwe inya tukinyite ngoma icio no ihoeirwo na ti mũtungatĩri ũngĩihoera, wewe ndio utajifanya deliverance, maana utaenda uandike list.
Mm. Asa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikia, baada ya kujifanya hiyo deliverance,
Mm-hmm.
si leo ni Sunday ya kwanza,
Yes.
Yes.
wacha niwahubirie hizo dakika kidogo.
Yes.
Yes.
Mwanyongera dakika ta cigana, ta ithano kana 10? Ithano. Mwanyongera dakika cigana? Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize. Baada ya kujitoa kwa hiyo minyororo ya shetani, baada yako sasa uko sawa na umefunguliwa, na sio mtu amekufungua, ni wewe umejifungua kupitia kwa Roho Mtakatifu, na utasaidiwa na Roho Mtakatifu kujifungua, maana utamwandikia na umwambie hii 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 ndio huwa inanisumbua.
Ndio. Yep. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Hata labda kuna ingine ya pride yaweza kuwa uko nayo na haujui, bado iko ndani yako, lakini unaweza kuijua.
Ndio. Ndio. Eh.
Si ni kweli?
Yes.
Iwe ndani yako, uambie Mungu, uiandike. Roho Mtakatifu atakusaidia na atakwambia hii imeanguka, na ukiomba utaanza kuona vitu zimeanza kuanguka usiku.
Amen.
Can you imagine?
Mm.
Wakati Mungu aliniambia hao watu wanakuambia wasamehe, wasamehe, niliona inaitwa aje? Elephant zilikuwa kwa anga zimeanza kuanguka.
Mm.
Elephant.
Mm-hmm.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Hiyo ni stronghold. Inaweza kukuzuilia kuona Mungu.
Yes.
Inaweza kuzuilia huduma kama hii. Tuhamwe.
Yes.
Baada yako sasa kuwa sawa na umefunguliwa, hizo vitu zote zimeondoka, na hakika unaanza hata kuomba. Unajua hizo pepo kuna kitu moja zinafanya, haziwezi kubali ufunge.
Ehe.
Ikifika saa 3 saa 4 inakamata mawazo na inakamata tubu.
Mm.
Mawazo inawaza chakula, inasikia mpaka chapati inanuka kilomita 8 na inafinyilia tumbo, unaanza kusikia njaa ili usifunge.
Yeah.
Maana zinajua ukifunga ile moto utaitisha itachoma hizo demon zitoke.
Ndio. Eh.
Hazikubali mtu aombe.
Ni kweli. Mm.
Zinaweza kukubalia ukose kukula na useme uko kwa maombi, lakini huombi.
Ndio. Yes.
Kama uko hapa na hauombi na unasema uko kwa fasting ya 14 days na hauombi, hupati nafasi, wewe ukale ya nyama.
Mm.
Kitoka hapa nenda ukule choma, uachane na hiyo maombi.
Yes. Mm.
Maombi hiyo ni hangire, inaitwa hunger strike. Si ndio?
Mm. Yes.
Yes, thiĩ ũrĩe mũkimo na wĩtie kagũkũ, tige maũndũ maingĩ. Ũthiĩ na mbere na gũikara kuhe demon irio. Endelea tu kuzipatia nguvu. Sababu maombi umefunga na huombi haikusaidii. Eti wega gukukwira ma?
Yes.
Yeah. Yeah, bas. We no fitting urenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
No mwathani agocwo. No fi haya thikĩrĩria.
Amen.
Wakati ambaye umemaliza hiyo deliverance, kuna kitu huwa unafanya.
Eh. Ndio. Yes.
Roho anakupatia, kuna ministry kama tano Roho Mtakatifu anaweka ndani yako. Ya kwanza, conviction.
Ndio.
Conviction ni nini? Wakati Roho wa Mungu amekuja ndani yako, unaweza kuhubiria mtu na aokoke.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
1 Corinthians 4 verse 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Korintho wa kwanza 4 mstari wa 4. Hii ni ministry Roho Mtakatifu. Siongei mambo ya fivefold ministry. Siongei mambo ya apostle, ya prophet, ya teacher, ya evangelist na ya pastor.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Sio hiyo.
Eh.
Unajua hiyo ni ya wale wameitwa.
Ndio.
Lakini yoyote ambaye ametoa hizo maroho ndani yake, kuna ministry unapewa.
Yes. Amen.
Inasemaje? Haya, tusomee. Wachungaji, 1 Corinthians 4 verse 4. Mwenye na nini ameenda wapi? Kutoka kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akorintho wa mbere 4:4. Inasemaje? Nilikuwa nimesema uwe unapewa microphone yako mnakaa nayo hapo. Haya. Ehe.
Basi watu na watu
1 Corinthians 4 verse 4.
Oh, yes. Dhamiri yangu ni safi, lakini hilo halinihesabii kuwa asiye na hatia. Bwana ndiye anihukumuye.
1 Corinthians 4:4.
4:4. Yes. Nirudie.
Si tunaendelea?
Oh, mpaka 5. Oh. Kwa hiyo msihukumu jambo lolote kabla ya wakati wake. Ngojeni mpaka Bwana atakapokuja. Yeye atayaleta nuruni mambo yale yaliyofichwa gizani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mawazo? Hebu tuwekee hii inasemaje? Tondu ũcio rĩ, gĩtigei gũtua ũndũ hĩndĩ ĩtakinyie, eh? Hĩndĩ ĩtanakinya. Rĩrĩa Mwathani agoka nake oimĩre omĩrie maũndũ marĩa maikarĩte me mahithe nduma-inĩ, na atũme meciria ma ngoro cia andũ monekane. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩrĩo mũndũ o mũndũ akaheo ngatho yake nĩ Ngai. Bado hiyo hajasema vile nilikuwa nataka iseme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inaongea kuhusu kutakaza mawazo. Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Kutakaza conviction number 2.
Mawazo.
Mwathani aheo goci.
Amen.
Mitume atũmwo.